Maelezo zaidi tumia nambari ya simu 0700 3. Matendo makuu ya Mungu kukiwemo miujiza ya uponyaji na ukombozi ni mojawapo ya baraka tunazozipokea kwenye ibada zetu za Jumapili kanisani Christ Gospel Chapel, Riverside, Kariobangi North. Jumapili hii tarehe 15 mwezi Juni, Apostle Julius Wonder amekuandalia ibada ya Healing and Deliverance, kuvamia na kuvunja ngome zote za uganga na uchawi, magonjwa, laana, ndoto mbaya na mikosi aina yote iliyofanywa juu yako na mwovu shetani. Zaburi 34 mstari wa 18 hadi 19. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Kuna kitu kinanikujia usiku nikilala kinanitua hapa kama ile kama kindeke hivi, kinanikanyanga hapa, kinanitua hapa kwa mkono.
Ai. Come out. Kimbia, enda. Kimbia.
Hubiri, hataendelea.
Hata ubiri. Umeshika nini? Umeshika nini?
Anatupiga, anatusumbua.
Na nini? Na nini? Nyinyi nani?
Ni mababu wenye kijiji, tumeshikana mikono, hataendelea.
Mababu wenye kijiji. Eh. Aya, chukua mizigo muende. By the power of the blood of Jesus. Na watoa. Na watoa mababu. Hamtaongea mababu. Na watoa. 1, 2, 3. I set you free in Jesus name. Amka.
Njoo ushiriki nasi kwenye ibada hii ya uponyaji na ukombozi, uweke uhuru kupitia jina la Yesu Kristo kutokana na shida zote za kiroho zinazokuandama na uinuke kwa baraka za afya, kazi, ndoa, biashara na maisha yako ya kiroho. Kumbuka ni ibada ya Healing and Deliverance Jumapili tarehe 15 Juni ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Julius Wonder kanisani Christ Gospel Chapel linalopatikana Riverside, Kariobangi North kwenye barabara ya Outer Ring Road, Nairobi. Kwa maelezo zaidi tumia nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Nyote mwakaribishwa.
Anguka.
Sijaianguka.
Umemeza dawa?
Situmii.
Ah. Hiyo makofi haijaokoka. Eh? Mpaka umeze dawa.
Ati
Mpaka umeze dawa ndio usianguke.
lazima nimeze dawa kwanza mara mbili kwa siku.
Hiyo ya ni ya nini? Ya kifafa?
Eh.
Unamezaje?
Nameza asubuhi 6 na jioni nikilala saa 4.
Ehe. Sasa tangu Wednesday umejaribu imani haujameza.
Sijaimeza.
Na hujaanguka kifafa.
Sijaianguka.
Thank you. Tumpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Thank you so much.
Matendo makuu ya Mungu kukiwemo miujiza ya uponyaji na ukombozi ni mojawapo ya baraka tunazozipokea kwenye ibada zetu za Jumapili kanisani Christ Gospel Chapel, Riverside, Kariobangi North.
Ninakushukuru. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unaweza Bwana Yesu, unastahili sifa. Unasema tukikuita wewe ni mwaminifu kuitika. Tunakuita mchana wa leo, tunajua wewe ni mwaminifu kutuitika. Fungua kinywa chako tu, fungua kinywa chako, jiunganishe. Umeingia kwa nyumba hii ili ukaweze kukutana na Mungu. Jiunganishe na Mungu wa haya madhabahu, jiunganishe na neema iliyo mahali hapa, jiunganishe na roho ya kuhani, jiunganishe tu, jiunganishe. Pray for connection, pray for connection in the mighty name of Jesus. Mwambie umeingia hapa na jinsi umeingia, huwezi taka ukatoke jinsi ulivyoingia, ukapate kile ni chako. Mwambie tu kwa maneno ya kinywa chako, mwambie tu akuwezeshe, mwambie hujaingia hapa tu ili ukatoke jinsi ulivyo. Kuna kile ulikuwa umeingia kwa nyumba yake ili ukakutane na yeye. Mwambie akuunganishe, mwambie roho wa kuhani sasa akakuunganishe na yeye. Mwambie uunganike na haya madhabahu, mwambie akuunganishe na neema iliyo ndani ya nyumba hii, mwambie akusaidie katikati ya wale watakaotembelewa, mwambie uwe katikati yao, mwambie anapoingia mahali hapa akizuru wengine, mwambie asikupite, mwambie umechoka, mwambie umejisalimisha, uanguka kwa miguu yake. Yeye ni mwaminifu kuitika, yeye ni mwaminifu kusikia, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu akakurejeshe. Mwambie kitu tu mchana wa leo, nina imani kana kwamba yeye ni Mungu anaweza, yeye ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa.
Tukimwita yeye ni Mungu mwaminifu kutuitika. Oh Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Tumekusanyika kwa nyumba yetu ili tukakuone Bwana. Hatustahili, tumejaa unyonge, tumejaa mapungufu Bwana Yesu, tumejaa mizigo. Tunaomba ukatupumzishe, tunaomba ukaturehemu tu, tunaomba jicho lako la huruma, tunaomba jicho lako Baba la rehema Baba likatutazame mchana wa leo. Tuko mahali hapa Bwana Yesu, tunakulilia tu, tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako Bwana Yesu, tunaomba huruma zako ziwe nyingi. Unasema tukuite Bwana Yesu, basi tumekusanyika hapa tukuite. Unasema mahali kuna wawili ama watatu Baba, uko katikati yao Baba. Tunaamini uko katikati yetu, tunaamini uko miongoni mwetu. Tunainua mikono yetu Bwana Yesu, tukikulilia tu Bwana, tukiomba msaada wako Bwana. Wengine tumeingia hapa na mizigo, wengine tumeingia hapa na kilio, wengine tumeingia hapa tukiwa tumefinyika zaidi. Tunaomba msaada wa mbinguni. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Mungu mkuu, haujawahi kushindwa, unastahili sifa na heshima. Ukaturehemu Bwana Yesu, ukatuongoze. Ni asante kwa kuwa Mungu tunapokuita wewe ni mwaminifu kutuitika. Lord, we connect our spirit, we connect our mind, we connect our body right now. Tunaomba kuunganika, tunaomba msaada wako, tunaomba neema Bwana Yesu. Ninakuomba Bwana Yesu, mchana wa leo ukaonekane. Ninaposimama mbele za watu hawa Bwana kuleta ujumbe, naomba nisionekane, wewe ukaonekane, nashuka ukainuke, najikosa ukapatikane, na nyenyekea ili wewe peke yako ukatukuke, uhimidiwe na ukainuliwe, kwa maana peke yako hakuna mwingine. Unaweza Bwana Yesu, unaweza Mungu ishie milele. Tunakamata kila maroho yote, anga yote inayotawala mahali hapa isiyo kwako, tunaikamata na kuitisha. Tunateka nyara kila utawala, maroho ya kukausha anga, utawala wote wa giza, maroho na mapepo, tunaitisha dakika sasa, tunaachilia moto sasa, kona zote za nne za nyumba hii tunaachilia moto sasa, tunaachilia msako wa Roho Mtakatifu. Yeyote atakayeingia hapa Bwana Yesu akitaka msaada wako Baba, naomba sasa msaada wako ukashuke, naomba neema yako ikashuke sasa, naomba moto wako ukashuke sasa, naomba kibali kisicho cha kawaida, naomba utembelee watu hawa, pasiwe mmoja tu Bwana Yesu atafika mahali hapa na akatoke jinsi alivyo. Najiachilia chini ya mkono wako, naomba Roho sasa akatawale. Naomba sasa, naunganisha mawazo ya watu hawa, naiunganisha sasa kwako. Naomba mawazo haya isiibiwe, maroho inayoiba mawazo, maroho inayoleta usumbufu, maroho inayoleta wasiwasi, maroho inayoleta hofu, maroho ya kuiba amani sasa ninaikamata sasa kwa jina la Yesu. Kamata maroho ya hofu, kamata maroho ya hofu, kamata maroho ya kuiba imani, kamata maroho ya kuona ni kama uwezi, kamata hiyo maroho, ni maroho tu ikamate kwa anga sasa. Naomba sasa umshukuru Mungu, umwambie inawezekana, umwambie umekwisha kupata uponyaji, umekwisha kupata uponyaji wako, umerejeshewa sasa mpendwa. Lord, we thank you. Hakuna mwingine kama wewe, wewe ni mwaminifu, tunaamini umetenda. Asante kwa kuwa unaweza. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Unaweza ukaketi. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, ukuu wake na uaminifu wake. Hata kusimama mahali hapa inagharimu neema yake, sio kwa nguvu zetu, bali tu ni kwa huruma zake tu. Wengi walitaka lakini hawakuweza. Sisi tumepata tu neema tukafika mahali hapa. Na anasema hata kusanya nyumba ya Yakobo bure. Praise God. Kitu moja ujue ni kana kwamba hakuna siku Mungu aliwahi kusanya watu wake bure. Kuna sababu. Leo utatembelewa, leo utaponywa, leo utarejeshewa kile ni chako, leo kutakuwa na amani, leo ni mwisho wa mahangaiko yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tu inua imani na najua kitu kitatendeka. Akawaambia jitayarisheni na kwenda kufanya jambo jipya. Kwa hivyo kufika hapa ni kuonyesha umejitayarisha and you are ready for something. Bwana apewe sifa. Siku zote huwa naambia watu ukiingia kwa nyumba ya Mungu, have something, hata kama ni moja tu, useme hii ndio nataka nijaribu Mungu nione kama itatendeka. Kwa hivyo wale mko kule nyumba, anzeni kusongea mbele, ukijaza viti usiache kuwe na mwanya, ili tukaweze kuandamana pamoja, na ili tukiongea ama nikihubiri kusiwe na kusumbuka sumbuka. Kwa hivyo msongee mbele ili tukaweze kuanza.
Yesu asifiwe. Asanti kwa wale mumetii na mkasikia. Na mchana wa leo nataka tuongee kwa ufupi sana kwa sababu masaa imeenda, na nashukuru Mungu kwa sababu yako ambaye ulifika mahali hapa mapema. Bwana Yesu akubariki. Nataka mchana wa leo tuzungumze kuhusu ni nani anaweza akapata kile anatafuta, kwa sababu sio watu wote huwa wanapata. Bwana apewe sifa. Vile tumekusanyika hapa, kuna wale watapata, wacha tuseme ukweli, na kuna wale hawatapata. Inategemea. Kwa hivyo nataka tuongee ama tuangalie ni nani anaweza pata kile anatafuta. Najua tuko hapa tunatafuta vitu vingi. Kuna mtu ni mgonjwa anatafuta uponyaji. Kwa nyumba hii kuna mtu anatafuta kurejeshewa huduma. Kwa nyumba hii kuna mtu anatafuta ndoa hana. Kuna mtu kwa nyumba hii anatafuta ndoa yake imesambaratika irudi. Kuna mtu anatafuta upenyo wa kifedha. Kuna mtu anatafuta baraka. Kila mtu hapa, hata mimi, kuna kitu tunatafuta na najua tutapata. Na ni nani huyo mtu anaweza akapata? Kwa sababu si kila mtu anaweza akapata, lakini naamini utapata leo, maana uko mahali hapa. Kwa hivyo tukiongelelea pale, tukienda kumaliza, utajua kama ulikuwa kwa laini ya kupata ama umetuleta. Praise Jesus. Sema unakataa kuleta wengine, ni yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni nani huyu anaweza akapata kile anataka kwa Mungu, kwa kuhani, kile anahitaji? Huyu ni mtu aliye na imani. Bwana apewe sifa. Usiwahi kuja kwa nyumba ya Mungu, ni maswala ya imani. Dealing with God ni maswala ya imani, kwa sababu huyu ni Mungu hatujawahi kumuona na macho. It's a matter of faith. Kwa hivyo mtu aliye na imani, mtu ambaye imani yake iko juu. Sijui imani yako iko namna gani mchana wa leo. Mtu aliye na imani anaweza akapokea, hata kama hiyo jambo ni ngumu, hata kama ripoti ya daktari inasema nini, hata kama hii kitu anapitia imeenda miaka yake yote. Tumeona hapa watu wamezaliwa na hali fulani and today they are free. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa ni watu ambao wali approach madhabahu na imani, wali approach kuhani na imani, wali approach Mungu na njia ya imani. Wakasema tu leo nimeinua imani yangu, pesa zangu ziliopotea zitarudi. Hii ndoa yangu ambayo imeisha kwa miaka 20 itarudi. Huyo mtoto wangu amekataa shule, leo anarudi. Ni maswala ya imani. Kwa hivyo mtu aliye na imani ako na uwezo wa kupata kile ambacho anahitaji kwa Bwana. Na tuangalie hapa, imani ni mara mbili. Na imani ni nini? Ikiwa nitakwambia, it is being sure and certain when there is no even a sign. Sijui kama tunaelewana wale mnaandika. It is being sure and certain when there is no even a sign. Bwana apewe sifa. Unaamini hata kama hakuna. Ibrahimu aliamini yeye ni baba wa mataifa hata kama mke wake alikuwa ako past menopause. Praise Jesus. Kwa hivyo unaamini hata kama hakuna dalili, unaamini tu. Bwana apewe sifa. Imani ni nini? Hiyo kitu hata kama hakuna dalili. Ndio hii huduma nikiangalia nimepambana nayo imekataa, hata nimeiacha. Unaamini mimi ni mhubiri wa mamia na maelfu. Praise Jesus. Wakati hata hakuna dalili, wakati hata umewekwa shindano dawa iende imekataa kupita kwa mishipa, unaamini sitakufa nitaishi. Bwana apewe sifa. Unasema I will not die but live to testify the goodness of the Lord. Kwa hivyo si ati unaamini kwa sababu vile umeona ati unaamini hata kama hakuna dalili yoyote. Praise Jesus. Unaamini tu, unasema mimi nimeenda, nimeambiwa hii ugonjwa haina tiba, lakini naamini tu. Na imani ni mara mbili, imani kwa kuhani na imani kwa Mungu. Twende pale Chronicles ndio nikwambie imani, uone imani ziko mara ngapi. Kwa sababu unaweza kuja hapa uko na imani na Mungu na hauna imani na mnenaji wako. Umekuja hapa kwa sababu kuna mnenaji. Kwa hivyo lazima pia ukiwa tu na imani na Mungu, uwe na imani na mnenaji, uwe na imani na kuhani. Kwa Sababu kuna kitu atakwambia, na ikiwa pia una imani itakuwa ngumu kwako. Second Chronicles 20:20.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje ya jangwa la Tekoa. Na walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu.
20.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Unasikia umwamini Mungu na uamini kuhani. Apostle anakuja hapa kwa masaa machache, kwa dakika chache. Kwa hivyo uamini kuhani, uamini Mungu. Kwa hivyo inua area zako za imani. Kwanza umwamini Mungu na uamini kile kuhani akisimama hapa atasema. Ikiwa atasema utapona, uende ukijua utapona. Unaweza kuwa na imani na Mungu na ukose imani na kuhani. Uwe na imani mara mbili. Imani kwa kuhani wako ama mnenaji wako na imani kwa Mungu. Kwa hivyo mchana wa leo inua area za roho. Inua imani yako kwa kuhani. Akija hapa aseme, akamwambia enda na iwe sawa na wewe. Ilikuwa ni maneno aliambia Eli aliyomwambia Hana, akamwambia tu enda na iwe sawa. Na Hana akashika yale maneno na akaichukua na akaenda na imani na akajua iko sawa na maisha yake. Kuhani anakuja hapa akwambie enda, hiyo huduma imebadilika. Enda, maisha yako sasa iko sawa. Enda na amani yako. Enda sasa. Akaenda akapata mambo imebadilika. Kwa hivyo imani kwa kuhani kwanza iinuke zaidi.
Amen. Samueli wa kwanza 1:17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maneno apostle atakuambia hapa, akuambie tu. Nimekuambia imani ni kuamini hata kama hakuna dalili. Ndiyo nimefunga hiyo huduma. Ndiyo huyu mtoto ametoroka, wacha hata kuacha shule, hayuko nyumbani. Uamini atarudi na atasoma na atafanikiwa. Praise Jesus. Bila dalili yoyote, you just believe. Enda, hiyo huduma inabadilika. Useme nimetoka hapa, nasikia nimechoka, narudi pale pale tu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usiku mzima Bwana tumetafuta hatujapata. Akaambiwa rudi pale pale. Akaamini tu, it's a matter of faith. Akarudisha tu nyavu pale na akapata samaki. Bwana apewe sifa. Umekuwa hapo, umefanya open air, umejaribu, umeenda hospitali kama 10, wamekuambia ndio ni kansa, wamesema ndio ni pressure na iko juu sana, sijui wamesema nini. Biblia inasema tuamini habari za nani? Bwana apewe sifa. Ni habari za nani utaamini mchana wa leo? Ni habari za daktari? Ni habari za noisemakers wamekuvunja moyo? Ni habari za social media? Ni habari za watu wenyu wanasema tumeona huyu fulani akikua hakuna kitu mzuri kwake? Habari za nani unaamini mchana wa leo?
Kitabu cha Luka Mtakatifu 5 kuanzia mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Amen. Alikuwa amejaribu usiku mzima. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana mkubwa alipokuja akamwambia rudisha hapo hapo. Hiyo huduma hautoki hapo. Utakaa hapo na utapata watu. Hapo hapo ndio utarudi, utapenyea pale. Hautaenda eneo nyingine raundi hii. Ni hapo hapo tu utarudi tena, na maana uko na imani na neno la kuhani, kitu kitafanyika hapo. Bwana apewe sifa. Ni nini hiyo umejaribu? Akakuja akuambia endeni pengine. Hapo hapo tu, nyavu hapo usiku mzima. Usicheze na usiku mzima ukijaribu. Bwana apewe sifa. Lakini wakaambiwa hapo hapo, si pengine. Wakarudisha nyavu na samaki ikatoka. Habari za nani tuziamini? Praise Jesus. Wakati waliamini maneno ya mnenaji, walirudisha hapo hapo hata kama ilikuwa ngumu, na samaki wakapatikana. Bwana apewe sifa. Inua mkono useme kile ni changu napokea leo. Kile ni changu napokea leo. Narudi kwa hiyo hospitali na watasema hakuna ugonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utarudi tu kwa hiyo hospitali, waliosema Hii ni cancer stage 4, waende waseme hata hujawahi kuwa na virusi. Utarudi hapo waseme hakuna ukimwi tena. Watarudi hapo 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 tu, hiyo hospitali si nyingine ati useme hao wako na wameleta vipimo zingine. Hao hao tu tutarudi hapo na tupate tuko salama kabisa. Shangilia Yesu. Kwa hivyo imani kwa mnenaji wako na imani kwa Mungu. Inua tu neno moja tu, akasema neno moja na roho yangu itapona. Neno moja tu, apostle akisimama hapa itabadilisha maisha yako. Hata kama ni ngumu, hata kama imekuwa haiwezekani, neno moja tu, kwa sababu nimekuambia imani kwa Mungu, imani kwa mnenaji. Mara mingi watu wameingia kwa madhabahu, kwa kanisa, lakini imani imeshuka. Wamepigwa na vitu, wamepigwa na maneno, wamepigwa na hali, hata hawana imani na mnenaji. Mtu anaingia kwa mlango anasema, vile nimeingia huyu sasa atanisaidia na vile nimeenda kwa wahubiri wakubwa. Utarudi hapo hapo na utafaulu. Utarudi hapo hapo na kitu kitakuwa kimefanyika. Utarudi hapo hapo na mambo itakuwa tofauti. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mi kuna wakati nilienda hospitali nikaambiwa kitu hakikuwa cha kupendeza. Na hiyo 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 tu hospitali nikarudi hapo hapo nikaambiwa uko huru. Utakuwa huru leo. Maisha yako imebadilika. Umebarikiwa. Wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana apewe sifa. Ao tu ndio unarudianga mpaka watakuuliza umetumia nini? Ni kamote, ni hizi makanisa, hawataelewa. Lakini hapo hapo tu kitu kitafanyika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale watu wanaweza wakapata ni wale watu walio na imani. Na haswa leo hatutaongelea sana imani kuhusu Mungu kwa sababu uko na imani, lakini kuwa na imani kwa kuhani. Apostle tu akinena neno moja. Na nimekuambia hapa ni kuamini hata kama hakuna dalili. Hakuna kitu kinakaa kuzaa pale. Hakuna kitu. Lakini useme hivyo apostle amesema, ninaamini hata bibi yangu ndiye ananitafuta. Hata kama yeye ndiye aliniblock, yeye ndiye atanitafuta. Hao tu walikuwa wamesema iwezekani, ndio wataniambia. Hao tu ndio walimwambia. Walikuwa wanamwambia nyamaza, we nyamaza, we nyamaza. Hao wakamwambia simama, anakuita. Unaona, usivunjwe mioyo na watu. Hao tu nyamaza, we nyamaza, we nyamaza. Hao tu simama, anakuita. Imekuwaje anakuita na mlikuwa mnaninyamazisha? Hao tu wamesema hiyo ripoti ndio watatokana nayo tena, wakwambie simama, anakuita, ama waulize imefanyika namna gani. Bwana apewe sifa. Natumai tunaendelea vizuri. Nitaenda kwa haraka sana kwa sababu masaa inaenda mbio, ili apostle akuje. Inua tu imani yako. Uinue imani, chochote atakachokuambia ujue kitatendeka. Ni nani tena anayeweza kupata? Mtu aliye na imani kwa kuhani anaweza akapata kile anatafuta, uponyaji wake, maisha yake, ndoa yake, kile kilipotea. Namba 2, mtu ambaye yuko mahali panapostahili. Wale mnaandika, mtu ambaye ako mahali panapostahili. Si watu wote. Miujiza itakupata kwa barabara, miujiza itakufuata kwa nyumba yako, afya itakufuata huko. Unafaa kuwa mahali fulani ili upate kile ni chako. Kwa hivyo mtu aliye mahali panapostahili anaweza akapata. Twende pale tuangalie John 5:1-9 msaada. Lakini kulikuwa na watu walikuwa wanaponywa. Na kitu kimoja mimi nimekuwa nikijifunza kwa huyu jamaa, alikuwa mahali panapostahili. Hiyo hali yako sijui kama unailetanga mahali panapostahili. Bwana apewe sifa. Japo imechelewa, japo unaona ni kana kwamba haiwezekani, jaribu tu, jaribu tu. Ikiwa uko mahali panapostahili, siku moja atakuja. Revelation inasema kuna wakati malaika ukuja kwa madhabahu, anaangalia, anapima, Akija huwa analeta majibu yetu, anaangalia watu ni wangapi leo, watu ni 30. Huyu mama nimekuwa nikimuona hapa, huyu mzee nimekuwa nikimuona hapa, wacha leo nilete majibu yake. Kuna wakati malaika huingia kwa madhabahu kwa kanisa. I think ni pale sijui Revelation 11:1. Not sure, hebu tuangalilie Rebecca. Kwa hivyo ikiwa uko mahali panapostahili, siku moja atakuja na iwe amekujia situation yako aibadilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku zote unakuja hapa, hata kama leo haitafanyika, kuja tena Friday ujaribu, kuja tena Sunday, kuja tena hiyo Wednesday ingine, kuja hiyo Friday ingine, kuja hiyo Sunday ingine, maana uko mahali panapostahili. Siku moja atakuja na akwambie, amka mwanangu, nimeona hiki kilio, nimesikia hiki kilio, nimeona sasa imefika mwisho. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Afike leo. Ndio unasema mi nimeenda kwa makanisa mengi, nimeombewa na wahubiri wengi, nimefanya ibada mingi. Hapana, ikiwa uko mahali panapostahili, praise Jesus, siku moja atakwambia simama na mizigo yako. Hautaulizwa maswali ya kuulize kwa nini kumekuwa na delay, kwa nini umekaa hiki kiwango. Hakutakuwa na maswali. Atakwambia yote imeisha na akwambie uamke, na yeye mwenyewe ndiye atakuja kwa sababu utakuwa umechelewa.
Amen.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 8 mstari wa 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Amen.
Kwa hivyo kuna wakati Mungu hukuja kwa madhabahu na hesabu yake, anaangalia wapendwa, wewe ni nini umekuwa ukiombea, wewe ni nini umekuwa ukitafuta, anakuja na hesabu, amesimama. Kwa hivyo jaribu, endelea tu kukuja. Umekuja Wednesday haijakufikia, umekuja Sunday, umekuja Friday, keep on coming. Uko mahali panapostahili. Bwana apewe sifa. Uko mahali panapostahili, I assure you. Hatutembelewi siku zote mara moja. Kila mtu ako na wakati wake. Hata wakati mwingine anaacha tupitie hiyo, atufundishe, atunyenyekeze. Akasema safari ilikuwa ya siku 11, lakini akakaa, akawaacha wahangaike, akawaacha wapitie mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaacha wajifundishe vitu. Kwa hivyo hii kitu unapitia, hii kitu unapitia ni ya kukufundisha. Hii kitu unapitia ni ya kukufundisha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Si ati akupendi, si ati mambo yani amekuacha uhangaike. Hii kitu inakufundisha kitu ili ukipata hiyo baraka uwe na uwezo wa kuitunza. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na shaka. Keep on coming. Endelea kukuja. Uko mahali panapostahili. Siku moja atakulocate. Bwana apewe sifa. It is a matter of time. Aingie na akushughulikie. Shangilia Yesu. Aha, twende pale, tunaenda kwa haraka. Mtu ambaye anapokea maagizo na kuifuata. Namba 3. Mtu ambaye anapokea maagizo na kuifuata. Wale mnaandika, mtu ambaye anapokea maagizo na kuifuata. 2 Kings 5:1. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kupewa maagizo. Uliambiwa uombe, uliomba. Uliambiwa uache kuvaa hiyo mavazi, uliacha. Kuna kupewa maagizo na kuifuata. Bwana apewe sifa. Shida si maagizo, umefuata. Hata daktari anaambianga mtu wacha pombe, uliacha. Kupewa maagizo si shida. Ulipewa maagizo, ulifuata. Kwa hivyo mtu ambaye ako na uwezo wa kupata kile anapata ni mtu ambaye anapokea maagizo na anafanya vile maagizo imesema.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wa 1. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Mstari wa 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Amen, amen. Unasikia Naamani alikuwa mtu wa kuheshimika, akawa na ugonjwa, akapewa maagizo, akaambiwa enda ukajirushe kwa mto wa Jorodani mara 7 na wewe utakuwa huru. Umekuja hapa uko na shida, apostle amekuangalia kwa unabii, amekuambia ni bwana ya mtu unakaa naye, ndio maana unapitia hii mapigo. Umeshika hiyo maagizo ukaachana na bwana wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu utaambiwa na kuhani, akuambie wachana na hii tabia. Umefuata. Usipite hii njia, umeachana na hii njia. Maagizo tumepewa, umeambiwa wacha kupita mahali hapa. Umeachana na hiyo kitu, wachana na kiburi, ndio chanzo cha hii shida. Umeachana na kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia enda ujirushe mara 7, akutaka. Na pia ukiingia mahali hapa, usipatie nabii masharti. Mi napendanga kuwekelewa mkono kidogo, napendanga nikifika hapa mi niende nione kuhani direct kwa ofisi. Wacha kuhani akuelekeze, uko kwa mikono ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipewa maagizo fuata. Kunywa dawa 3 times 1. Si hata daktari anakupea maagizo, ukifuata unapona. Ikiwa kuna maagizo utapewa na kuhani, usipofuata sasa nani utauliza? Nani wa kulaumiwa? Enda ufanye ibada jinsi inafaa. Fuata mtaratara wa ibada. Umefuata. Wacha kupitia hapa. Wachana na mambo ya wanawake, wachana na mambo ya wanaume. Chanzo chake ndio hiki, umeachana nayo. Toka kwa hii njia, umeacha hiyo njia. Wacha kufanya hivi. Akamwambia enda ujirushe mara 7. Wakati alifuata maagizo akajirusha. Biblia inasema alikasirika kwa sababu hakutaka hivyo. Sijui vile umeingia kwa nyumba hii unataka ufanyiwe maombi namna gani? Sijui kule umetoka unafanyiangwa maombi namna gani? Unapigwa na kakitambaa, unaambiwa maneno. Haha. Wacha kuhani akuelekeze. Wacha kuhani akuambie pita hapa. Wacha kuhani akuambie hivi umekuwa ukifanya hizi ibada, haifai hivyo. Hivi umekuwa ukifanya, wachana na hii. Ukifuata tu kila kitu itakuwa salama. Bwana apewe sifa. Usitake vile unataka tukupeleke hivyo ama kuhani akupeleke hivyo. Wacha kuhani akuelekeze, akwambie hii njia ndio inayostahili, kwa sababu ni macho yako. Huyu ni mtu wa roho. Wewe umejaribu na mwili imekuwa ngumu. Wacha sasa achukue maagizo ya roho, akuambie pita hapa na itakuwa salama. Kwa hivyo mtu ambaye anayefuata maagizo, anayeyapokea na anaenda anafanya hivyo, huyo mtu atafanikiwa.
Mstari wa 14. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno la mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi sana.
Yes. Huyu ni mtu alipewa maagizo, enda ujitupe. Akufurahia, akutaka hivyo. Lakini the moment alifuata maagizo, akajirusha, akasema aizuru, akaingia mara 7. Ya kwanza ilikuwa kunyenyekezwa, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ya 7. Ngozi ya mwili wake ikawa salama. Ni maagizo gani umeshindwa kufuata? Siku ile tu utaifuata vizuri. Angefanya mara 2 haingefanyika, angefanya mara 8 haingefanyika. Kufuata maagizo, kupewa maagizo na kuifuata. Tumepewa maagizo, tumeshindwa kufuata, huduma imekuwa ngumu. Tumepewa maagizo kwa ndoa zetu, tumekosa kufuata, ndoa zimekuwa ngumu. Tumepewa maagizo, toa tithe, kuwa mwaminifu. Umefanya hivyo, ndio umeambiwa na unajua. Umefuata maagizo, umetoa tithe. Hey pastor, biashara yangu imeenda chini, nimejaribu biashara 8. Akakwambia kuja tutembee kwa hii safari kidogo. Kuwa mwaminifu, kile umepata letea Mungu. Leta fungu la 10, kuwa mwaminifu.
Umekuwa mwaminifu ama tu ni kushinda ukisumbua watu? Kuwa mwaminifu. Hii huduma imeshindikana, pitia hapa. Kuwa accountable. Jitolee, umefanya hivyo. Tumepewa maagizo, hatujafuata. Tutapitia wapi? Bwana apewe sifa. Naomba nyumba hii ipatikane mtu ambaye atakayeshika maagizo na ayafuate kikamilifu na maisha yake ibadilike kwa jina la Yesu. Twende pale Genesis 12:1.
Kitabu kile cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe huwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za nchi watabarikiwa.
Amen. Hapa ni Ibrahimu akaambiwa na Mungu, toka kwa jamaa zako, toka kwa watu wenyu, toka kwa ile nchi umezoea, toka kwa ile kitu unapenda. Ikiwa mtu anaishi mahali, huwa anapenda hapo mahali. Lakini unaambiwa toka uende kwa nchi nitakayokuambia, hata ile nchi hauijui. Ibrahimu akashika maagizo, akaenda kwa ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa, na maisha yake ikabadilika. Umepewa maagizo haujafuata, unataka tukusaidie namna gani? Umeambiwa wachana na hii kitu, umeambiwa toka hapa. Huyu ni mtu wa imani, akaambiwa toka kwa nchi ya baba yako na mama yako, enda kwa nchi nitakayo kuagiza uende. Na akatoka kwa imani, akaenda kwa hiyo nchi, akaacha Mungu akafanya kazi yake. Umepewa maagizo, enda uachane na mabwana za wenyewe, enda uachane na bibi ya wenyewe, enda uachane na hii mambo ya usherati. Haujasikia na unashinda ukituambia bado mambo ni magumu. Umefuata maagizo, enda ufuate tu. Umetolewa kwa vitu zilikuwa deep, ulikuwa umeingia kwa ulimwengu wa bahari, umeambiwa amka uombe saa 6, jitetee na dhabihu, hujafanya hivyo, bado unatuambia ndoto zimeongezeka mara 7. Umefuata maagizo, umeamka ukaomba, kwa sababu kuhani hata kufuata huko ashinde akikuombea. Hapa tu umeombewa, kuhani huwa anafanya 5%, 95 ni yetu. Utoe sadaka, uamke usiku uombe, mawazo machafu ikuje uikamate kama umetolewa kwa umalaya, uone njia iko na wanawake upite hiyo ingine. Hiyo si kazi ya kuhani. Bwana apewe sifa. Akushikishe moto, ikipoa hautamuuliza. Bwana apewe sifa. Amefanya kazi yake, ameshikisha candle. Usipotunza sasa utauliza kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Umepewa maagizo, umefuata. Ibrahimu akaambiwa toka, japo ilikuwa ngumu zaidi, toka kwa nchi ya baba yako na mama yako, enda kwa nchi nitakayokuagiza. Ile nchi hakuwa anaijua, he was not familiar, lakini akatoka tu. Ni mtu ambaye anayefuata masharti, anayefuata maagizo, anayeshika maagizo na kuifuata. Kupewa maagizo ni jambo moja, kufuata maagizo ni jambo lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio niliambiwa, nilifanya. Kupewa maagizo ni jambo moja, kufuata hii maagizo ni jambo lingine. Naomba mchana wa leo kile utaambiwa ufuate na ukamwone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, hii mambo sisi ndio tumeifanya ikawa ngumu. Hii huduma nimejaribu imeshindikana. Kuhani amekuanalyze, amekuambia hapa, naona unafanya ibada nyingi, ninaona ukui mwaminifu kwa fungu la 10, ninaona uheshimu kuhani, ama hauna kuhani, tafuta kuhani. Hii mambo yote aliyokupea umefuata, umetafuta kuhani, ukajisalimisha kwake, umeanza kutoa fungu la 10, umeacha hiyo ukora ukora, alafu unasema bado huduma iko na wale watu watatu. Umefuata maagizo. Kupewa maagizo ni jambo moja, kufuata maagizo ni jambo lingine. Enda ukafuate maagizo na maisha yako itabadilika kwa jina la Yesu. Ni nani mwingine anaweza akapata kile anatafuta? Ni mtu ambaye Amefanya uamuzi. Ukiingia kwa nyumba hii ulisema nini? Ulifanya maamuzi. Ukasema sasa nimezunguka kwa wahubiri 20. Huyu ndiye wa mwisho. Biblia inasema mhubiri huyu anaitwa T.D. Jakes alifunga huduma mara 7 ama 6. Sasa ya 8 itatokea wapi? Nimeombewa sana, nimefanya. Saa hii ufike mahali uamue, useme hii ndio ya mwisho, na kile nitaambiwa, hata kama nitaambiwa nifanye nini, I'm ready. Mtu ambaye aliyeamua. Unajua hakuna kitu inakuanga ngumu kama uamuzi. Uamuzi ni ngumu. Lakini ikiwa utafanya uamuzi, utasaidika. Ujaona mama wa watoto 12 ameamua tu aende na ajui anaenda wapi. Anatafuta amani yake. For example, sijakwambia utoke uende useme mama alisema. Nimekupatia mfano. Ujaona mtu tu amekaa siku moja na hajatafuta advice kwa mtu, akabeba watoto, ajui aanze wapi, hayuko kazi na akaenda. Ni mtu alikuwa amechoka na akaamua. Kwa hivyo kuna vitu zingine za unazotafuta zinahitaji uamue. Hata hazihitaji sasa uombewe, hazihitaji mambo nyingi, hazihitaji ukunyishwe mafuta na maji. Wewe mwenyewe ukiamua, hata kuhani atakuwa na kazi rahisi. Kwa hivyo naombea mtu kwa nyumba hii aamue tu, aseme hii ni mwisho ya mahangaiko yangu, hii ni mwisho ya hii ugonjwa, hii ni mwisho ya hii kisirani, hii ni mwisho ya hii kilio, hii ni mwisho. Papatikane mama kwa hii nyumba aseme hii ni mwisho, aamue tu. Bwana Yesu apewe sifa. Maamuzi sio rahisi, lakini kuna mahali inafika unaamua. Unaamua sasa, tuseme kama watu wa dunia, kama ni mbaya ni mbaya. Uamue leo, nimechoka na hii magonjwa, leo nimechoka na hii hali. Uamue tu useme sitoki hapa jinsi nilivyoingia. Bwana apewe sifa. Yakobo alifika mahali akaamua, akasema hata kama nitauliwa, nitamezwa na huyu malaika, nimeamua simwachilii. Bwana apewe sifa. Uwezo wa kuamua na kila kitu inabadilika. Kwa hivyo papatikane mama, papatikane mzee, papatikane msichana aseme ndio kwetu hakuna harusi imewahi fanyika. Mimi ndio mtu wa kwanza kwa vizazi 4, lakini nimeamua hata nifike 59 nitafanya harusi. Hata nifike miaka ngapi nitaolewa vizuri. Huyu ni mtu ameamua na anasimamia hapo. Hata ikuje mwanaume ako na mamilioni na hataki ndoa takatifu, anamwambia get out of my way. Huyu ni mtu ameamua. Hata miaka ikisonga ameamua nitafanya harusi, nitapanda kwa hiyo mlima. Papatikane mzee leo aamue amechoka. Papatikane mama kwa nyumba hii. Mathayo, Matthew 9:20.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 9 mstari wa 20. Atazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuja nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu mama alifanya maamuzi, akasema hata kama kuna watu wengi, hata kama Yesu hajawahi shikwa siku nyingine, hata kama nini, I don't care. Mi nimeamua nishike tu, and this is the only way my life will change. Huyu ni mama akitoka nyumbani alijikusanya pamoja, akasema nimeamua, wacha nimshike, nishikwe na polisi, wacha nimshike yeye mwenyewe anipige, lakini nimeamua niende tu nishike and my life will change. Papatikane mama leo aamue, aseme sasa mi nimechoka. Apostle akiniguza hivi huduma yangu itabadilika. Apostle akiongea neno maisha yangu imebadilika. Apostle akisema kwisha itakuwa imekwisha. Apostle akisema sasa imebadilika, naamini imebadilika. Uwezo wa kuamua, hata kama ni ngumu, uamue, useme hapa mi nimeamua, hata nini ifanyike. Apostle aniambie nikanyage, Apostle aniambie sasa atanipea makofi 50, Nimeamua kile kitafanyika kifanyike. Papatikane mzee aamue, papatikane mama kwa nyumba hii aamue, papatikane mtu aamue aseme amechoka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kwa haraka kwa sababu niko karibu kumalizia. Mtu ambaye amechoka na hiyo hali, wale mnaandika, mtu ambaye amechoka na hiyo hali. Mwanzo 27, Genesis 27:40.
Kitabu kile cha Mwanzo 27 mstari wa 40. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo lake. Amen.
Amen, amen. Huyu aliambiwa hata ahitaji maombi. Bwana apewe sifa. Utakapochoka. Nani amechoka na madeni? Nani huyu amechoka na magonjwa? Nani huyu amechoka na kufunga huduma akifungua? Nani huyu amechoka na hiyo hali? Bwana apewe sifa. Hapa hakuhitaji mafuta, hapa hakuhitaji afanyiwe vitu nyingi, alihitaji achoke. Kwa hivyo ikiwa umechoka na hiyo hali, maisha yako itabadilika. Uchoke tu. Nani huyu amechoka mchana wa leo? Maisha yake ibadilishwe na Mungu. Praise Jesus. Nani huyu amechoka kuhubiria watu watatu? Nani huyu amechoka kuhangaika? Amekuwa mkora wa makanisa, anaenda kwa hii kanisa anatoka. Nani huyu amechoka na hiyo hali? Nani huyu amechoka na hii kitu? Uchoke leo. Ukichoka hata uhitaji maombi, unahitaji tu kuchoka na utoke automatic. Bwana Yesu apewe sifa. Papatikane mama achoke leo na aseme nakataa hii hali kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Uchoke tu. Kuna zile vitu zinahitaji tu uchoke na utoke. Uchoke tu na utoke ndani. Haihitaji mambo nyingi. Haihitaji upakwe mafuta, haihitaji mapepo ikemewe ndani yako. Inahitaji wewe mwenyewe uchoke na kamba zikatike zenyewe, zikuachilie uwe huru. Utakuwa huru mchana wa leo. Utakuwa huru mchana wa leo. Utakuwa huru mchana wa leo, maana umechoka na umekuja kwa nyumba hii. Shangilia Yesu. Mtu mwingine ambaye anaweza akatembelewa ni mtu ambaye anayejua kumwendea kuhani. Mtu ambaye anajua kumwendea kuhani. Kuna vile kuhani, kwa sababu ni mtu wa Mungu, kuna vile anaendewa. Hauwezi tu ukatoka ukaenda tu. Kuna watu wameshinda hapa, hata kuna watu ni washirika hapa, hapa tu hapa, hata mahali pengine, na mambo na hali yao inazidi kuwa mbaya. Kwa hivyo kuna ile njia unamwendeanga kuhani nayo. Kwa hivyo hapa papatikane mtu ajue kuhani huwa anaendewa namna gani. Hata kama umekaa kwa hii huduma, uliona siku ya kwanza ilipoanza. Bwana apewe sifa. Na kuna kitu kinakusumbua, haujawahi jua kuendea kuhani. Haujawahi muendea. Hata mimi mke wake, kuna vitu labda zinaweza nikula. Na ni kwa sababu gani? Si kwa sababu huyu mume wangu hana mafuta. Sijawahi jua kumwendea kama kuhani. Bwana apewe sifa. Nilikuwa napewa story moja na mtu fulani akiniambia kuna mama alikuwa anapitia mambo mazito, wanalala njaa, bwana yake anabadilishia watu maisha, alikuwa mtumishi wa Mungu. Siku moja akashindwa, nitaonekana kwa TV nikienda kwa kanisa ingine nikaombewe hii umaskini itoke kwa nyumba yangu. Akaomba sana kwa siku kama 7. Mungu akamwambia, ambaye unaishi naye kwa nyumba akona ufunguo wako. Sasa akawa anauliza Mungu, nifanye namna gani? Na kama ni kuomba na yeye, tumeomba, tumekemea hiyo umaskini. Siku moja akajua jinsi ya kumwendea mume wake kama kuhani. Bwana apewe sifa. Akapika chakula kizuri, akatengeneza, mume wake akaingia, akapiga magoti hiyo siku. Akamletea chakula, akamwambia karibu mume wangu. Akamaliza kukila na akaleta bahasha, akapiga magoti. Akamwambia kuhani, akumuita baba Njoki, akumuita baba nani, akamwambia mtumishi wa Bwana, tuondolee hiyo masikini, tumeteseka sana. Bwana Yesu apewe sifa. And it was the end of it. Kwa sababu sasa alimapproach kwa njia ya kuhani. Ndio wamekaa miaka 20, lakini siku hiyo akamwendea kama kuhani. Akamwambia tumechoka, tumechoka mtumishi wa Mungu, na tunajua unaweza. Ondoa hii kitu kwa hii nyumba. Wanangu wamelia, wanangu wamefukuzwa shule. Mtumishi wa Bwana, ondoa hii hali. It was the end of it. Praise Jesus. Kwa hivyo kuna njia ya kumwendea kuhani. Bwana apewe sifa. Ukijua kumwendea kuhani, wakasema tutaenda na nini kwa mtumishi wa Mungu? Akasema hapa kuna shekeli 2. Walijua. Bwana apewe sifa.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 9 mstari wa 7. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu wa Mungu kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Amen.
Wakajua njia ya kumwendea. Hawakuona punda zimepotea, wakasema lazima anajua mahali ziko. Waliuliza tutakwenda na nini? Mchana wa leo umekujia kuhani namna gani? Ama tu umekuja juu unaonanga watu wakienda kanisa, umekuja namna gani? Mtu ambaye ako na hiyo swali kwa akili zake, nimeenda na nini kwa kuhani? Hapa si mambo ya pesa, si mambo ya ati hawa watu wametawalwa na roho ya pesa. Huyo alijiuliza tutaenda na nini kwa mtumishi wa Bwana? Umejiuliza hiyo swali? Nimekuambia si watu wote huwa wanapata, ni wachache. Mmoja wao ni mtu aliye na hiyo swali, tutaenda na nini? Ili atuambie habari za njia yetu, tutaenda na nini? Umejiuliza hiyo swali ukiingia hapa, ama umesema hao watu wamezoea pesa na raundi hii hawakuli yangu, hata hawataki. Lakini hiyo swali unafaa ujiulize, iwe hapa, nitamwendea namna gani? Nimekuambia huyu mama alikuwa ameolewa kwa miaka mingi. Siku hiyo akamwendea kama kuhani, akamwambia badilisha hii kitu. Umejiuliza ninaenda aje kwa kuhani? Ndio nimesikia habari za Apostle Wonder, nitamwendea aje? Nimeendea wahubiri wakubwa, nimeendea neema kubwa, sijabadilika. Sasa nitaenda aje? Tumwendee na nini? Na wakati walichukua shekeli 2, wakajua punda zao ziko wapi. Ikiwa utajua kuendea kuhani, baraka zako zitaachiliwa, maisha yako itabadilika. Usiku unaendea watumishi wa Mungu tu, unaamka kutoka kwa kitanda kwa usingizi na unakimbia. Tutaenda namna gani? Ndio tumeambiwa kuna mtu anaweza akatuambia habari ya hii njia. Kuna mtu anaweza akatuelezea habari ya maisha yetu. Kuna mtu anaweza akatuelezea ni wapi kulienda vibaya. Kuna mtu anaweza akatuelezea tuliangukia wapi. Ukimbii tu, tutaenda namna gani? Swali lilikuja, tumwendee namna gani? Kuna jinsi ya kumwendea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mi kuna vitu tunashikananga kwa nyumba, naambia apostle niombee, kichwa kinauma, mambo inashindikana, namuendea kama kuhani. Ninakuja namwambia bahasha ndio hii, mtumishi wa Mungu, hebu niondolee hii ndoto imejirudia. Namuendea sasa kama kuhani. Tuende na nini? Tutaenda aje? Akaambiwa kuna shekeli 2. Sijakwambia ukuje na pesa. Get me right. Tutamwendea namna gani? Na siku zote unaendea kuhani, omba. Hata kuna watu huomba wapate kibali. Unaomba, unamwambia Mungu, ninakuomba Bwana, sijuani na huyu mtumishi wa Mungu, nimesikia tu habari zake, ninaomba ikiwa ni wewe Mungu, nipatie kibali kwako, nipatie kibali kwake. Atakuja tu aseme, simama wewe mama, nimeona machozi yako. Kuna jinsi ya kuendea hawa watu. You don't just wake up. Nyumba hii iko na watu wengi. Ni kama wale watu wanasema nimekuwa prayer and fasting 40 days, 41 days. Mungu ako na watu wangapi wamepiga magoti, wanajua kupiga maombi. Maombi yako itasikika kwa sababu gani? Bwana apewe sifa. Hizo ni vitu mtu akianza kukomaa anajiuliza. Mi wakati mmoja niliomba sana mambo itendeke. Nikiwa naombea kitu fulani, Mungu akaniuliza, hii kitu naombea mimi itanisaidia namna gani? Mimi inanisaidia aje? Ndio unaomba itanisaidia aje? Na kuna wakati umesikia apostle akisema wanapata pesa, naanza kuambia apostle lazima Mungu anataka hii pesa kwa sababu tuliweka mkataba. Huwa nikipata pesa mimi Huwa zinanisumbua. Ninajiuliza amenipatia za nini? Kwa sababu Mungu hakupatiangi pesa uvae vizuri ukule. Hawezi fanya hiyo biashara. Angekuwa alitupea sisi wote, lakini akinipatia najuanga anataka. Bwana apewe sifa. Wakati Ana aliomba akasema nitakuletea, ilimguza Mungu. Wacha kutuambia umeomba, wacha kutuambia umefanya nini. Inasaidia Mungu aje? Hiyo ni swali. Mimi nikipata 5,000 zinanisumbua. Ninajua 3 ni zake, nimetoa tithe, nimepeana hizi 2 nimpatie, nibaki na hizi zangu. Kila kitu unafanya lazima kiwe kinafaidi Mungu, si chako. Bwana apewe sifa. So tunaendelea. Ile ingine hata hatutasoma ni mtu ambaye anaelewa lugha ya dhabihu, hatutasoma hizo. Andika tu, utaenda kutafuta mtu ambaye anayejua lugha ya dhabihu ni mtu ambaye anaweza pata kile anataka. Namba hiyo ingine, mtu ambaye ako na uwezo wa kuchunga dhabihu. Unajua dhabihu huwa inachungwa, kutoa utatoa. Hata wale mmefika hapa niko sure kanisa kama 50 umetoa dhabihu huko, uliichunga? Ama we unaendanga tu ukipea mapasta pesa, hapa niliacha 20,000, hapa niliacha 50 na sijaona wanakula pesa yangu. Dhabihu huwa inachungwa. Soma pale Genesis nimalize. Genesis 15:11.
Mwanzo 15 mstari wa 11. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua ilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tu amesoma hiyo 11 inasema hapa ni wakati Ibrahimu alikuwa ametoa dhabihu zake, akaekelea kwa madhabahu, akachinja ng'ombe, akafanya kila kitu. Lakini Biblia inasema alikaa pale akichunga dhabihu yake. When vultures came, alikuwa anaamka anafukuza. Huyu ni mtu anachunga dhabihu yake isiibiwe. Bwana apewe sifa. Umetoa dhabihu, umeenda mtu mwingine hapa amekuambia mimi nimeshatoa hata 600,000 sijawahi ona kitu. Hiyo unataka dhabihu iibiwe. Biblia inasema Ibrahimu alipofanya dhabihu yake alikaa pale afukuze vultures, vitu ambazo zinaiba dhabihu, vitu ambazo zinakuja kwa mawazo zinakuambia umefanya ibada ndio, lakini hakuna kitu kitafanyika. Unakamata hiyo mawazo, unangoja mpaka uone hii mbegu umepanda imezaa. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anajua kutoa dhabihu na mtu anaichunga. Ulipopeana hiyo 21,000 ulikaa pale mpaka ikazaa matunda, ukapigana na hiyo roho ya wacha niende pengine nijaribu, nimesikia huyu anapiga watu na vazi, wacha niende pale. Kuna kukaa mpendwa, uchunge dhabihu yako mpaka izae. Ibrahimu alielewa, ndio dhabihu tumetoa. Niko sure wale watu wengi wako hapa 90% wametoa dhabihu, lakini hawakuchunga hiyo dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Dhabihu umetoa, umezichunga. Ibrahimu hata usingizi ukija anachunga dhabihu yake. Papatikane mama ambaye anajua kulinda dhabihu yake. Na ikiwa utaenda kwa huduma, utoe dhabihu, ufanye kazi pale, au utatangatanga, utakaa pale mpaka dhabihu yako uone imezaa matunda. Watu hawajajua kuchunga dhabihu, watu hawajajua kufanya kazi mpaka hicho kitu kizae matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako achana na roho ya kutangatanga. Kile uliletea Apostle Wonder hapa, ulichunga mpaka kikazaa. Ulichunga mpaka ukaona kimechupuka, kimeleta kitu. Ama tu ni wewe hapa urushe 10,000, uende pale urushe ngapi. Ulikaa ukachunga mpaka kikazaa matunda, mpaka kikafanyika. Bwana apewe sifa. Tumekosa kuchunga. Ndio dhabihu tumetoa, tumezichunga, tumepigana na hiyo mawazo. Bwana apewe sifa. Papatikane mtu aelewe jinsi ya kuchunga dhabihu yake mpaka izae, mpaka kitu kifanyike. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kumaliza. Hatutakuwa hatusomi hizo nini, ndio nimalizie pale. Knowing what you want. Ulipoingia kwa nyumba hii, unajua nini kimekuleta, ama ulikuwa unaleta best yako? Nini kinakuleta?
Mtu ambaye anajua nini imemlete ana uwezo wa kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kingine sitasahau nikimalizia, mtu ambaye ako na uwezo wa kupata ni mtu ambaye anatembea, asiyetembea kwa njia mbaya. Usiwe umetoka hapa na urudi kwa umalaya. Umetoka hapa umeombewa na urudi kufanya kile unafanyanga. Mtu asiyetembea kwa njia mbaya ako na uwezo wa kupata. Ni mstari mnaijua, Psalms 1:1. Blessed is the man. Unatafuta baraka, unatafuta mafanikio, unatembea kwa njia inayostahili. Psalms 1:1. Tumalizie pale ili waimbaji wakuje. Nimetumia muda wenyu mwingi kidogo, lakini naamini hizo vitu nimekupatia unaweza ukajua kama unaweza ukapokea. Umejua kumwendea kuhani, una imani wewe, umechoka.
Kitabu kile cha Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu asiyetembea kwa njia mbaya, mtu ambaye anayenenda na njia za kumfurahisha Mungu. Kwa hivyo nimetumia muda mwingi, tutafika tamati pale. Bwana Yesu akubariki na uangalie kama hizo mambo nimekuambia mchana wa leo haijaanguka bure. Biblia inasema neno lake halitamrudia bure. Kwa hivyo leo nimefungua mtu macho ajue kumwendea kuhani, ainue imani yake, ainue imani. Kuhani anaponena awe na uwezo wa kupokea, aamini maneno ya kuhani. Mtu ambaye amechoka, ukija kwa huduma ya ukombozi, fika mahali uchoke, useme nimetembea, nimeombewa sana, nimefanyiwa vitu vingi, nimewashiwa mishumaa, but nimechoka. Papatikane mtu amechoka kwa nyumba hii na maisha yake ibadilike. Kwa hivyo simama kwa miguu yako ili waimbaji wakuje hapa na umwambie tu Mungu akusaidie, uambie tu Mungu akuwezeshe, umwambie tu Mungu umechoka na hii hali, umwambie umechoka, umwambie hutaki kukaa ya maisha, umwambie akuwezeshe, mwambie Bwana Yesu akuwezeshe. Jiunganishe sasa, jiunganishe sasa. Oh yes Lord, thank you Jesus.
Jumapili hii tarehe 15 mwezi Juni, Apostle Julius Wonder amekuandalia ibada ya Healing and Deliverance, kuvamia na kuvunja ngome zote za uganga na uchawi, magonjwa, laana, ndoto mbaya na mikosi aina yote iliyofanywa juu yako na mwovu shetani. Zaburi 34 mstari wa 18 hadi 19. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Kuna kitu kinanikujia usiku nikilala kinanitua hapa kama ile kama kindege hivi kinanikanyaga.